Wanyama wa mwituni, wanyama wafugwao na vitambaavyo na ndege wa angani, unatawala Baba. Sisi waja wako, watoto wako uliotuchagua kutoka mwa ndugu zetu miongoni mwa walio wengi, sisi tulio kundi dogo. Yesu alisema, enyi kundi dogo, Baba yenu wa mbinguni anawajali kama anavyowajali ndege wa angani, kama anavyoyavika vizuri maua ya kondeni. Baba, utukufu ni wako na heshima na adhama, kwa kuwa wewe ulivifanya vyote kwa ajili ya utukufu wako. Nasi tuko mahali hapa tukiwa na nia moja na roho moja kwa ajili ya jina lako lenye nguvu. Tunalitukuza jina lako Baba, tunakuita Baba Yawe, El Shaddai, El Shama, uliyeko katikati yetu. Karibu jidhihirishe katika uwezo wa nguvu zako, uponye, ugange, uinue walioko mabondeni, uinue walioko katika karibu na majaa, wanaonuka umaskini ukawatukuza, ukawainue, wenye madeni yakafutwe, walio wagonjwa wakaponywe, wenye majeraha ya kuonewa, ya kudhalilishwa, ya kukandamizwa, ya kuonewa yakapate kuondolewa, yakapate kugangwa, maana upo hapa katikati yetu, shujaa mwepesi awezaye kuponya na kuokoa. Uko tayari kuachilia uweza wako ili kutupa chakula, ili kutupa mahitaji, ili kutupa mavazi, ili kutupa makazi na malazi. Pokea sifa na heshima Baba. Walio wapweke ukawape nguvu, na wanaojiona wameachwa Bwana ukawakumbatie na kuwafunika kwa uvuli wa mbawa zako, ili wajue ya kwamba Mungu hujawaacha wala kuwapungukia. Ni katika jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Hallelujah. Leo linasema Kristo ni nguvu ya Mungu, ni hekima ya Mungu. Sema Kristo ni nguvu ya Mungu, ni hekima ya Mungu. Kwa lugha ya Kiingereza inasema God's power in him is in himself. Kwa hiyo unapomuona Mungu, maana yake unapomuona Yesu au unapompokea Yesu katika maisha yako, maana yake Mungu mzima aliye kamili anakaa ndani yako, ili nguvu za Mungu zilizoko ndani ya Yesu aliyemfunua Mungu zipate kukaa ndani yako. Haleluya. Yesu Kristo ni nguvu ya Mungu, ni hekima ya Mungu. Tusome Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 5. Biblia inasema, ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu, tupate urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona Mtume Petro anatufundisha juu ya kupata kumjua Yesu ambaye ndiye nguvu za Mungu ambazo zimefichika kwa wale wasioamini.
Wale wanaoamini jina la Yesu, maana yake watazipokea nguvu za Mungu zilizoko ndani ya Kristo Yesu. Tunapomwamini Kristo Yesu, maana yake tunazipokea nguvu za Mungu zisizoharibika, zisizokuwa na uchafu, zisizonyauka, zilizotunzwa kwa njia ya imani katika Ukristo yeye huyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumezaliwa mara ya pili kwa njia ya imani. Tunapompokea Kristo, maana yake tumekubali kuzaliwa upya kwa nguvu za Mungu zilizoko ndani ya Kristo Yesu, zilizotunzwa, zilizohifadhiwa, zilizofichwa, zisizokuwa na uchafu, zisizokuwa na uharibifu. Tusome Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 8. Kwa uwezo wake wa Mungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa zaidi, kubwa mno na za thamani, ili kwamba katika hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya umungu, mkiokolewa na uharibifu ulioko duniani kwa sababu ya tamaa. Mstari unaofuatia. Mstari unaofuatia. Na kwa sababu hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu, tieni na wema, na katika wema wenu maarifa, na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu saburi, na katika saburi yenu utauwa, na katika utauwa wenu upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu upendo. Maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele, yawafanya ninyi kuwa si wavivu wala si watu wasiokuwa na matunda, kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Maana yeye asiyekuwa na hayo ni kipofu, hawezi kuona vitu vilivyo mbali, amesahau kule kutakaswa dhambi zake za zamani. 10. Kwa hiyo ndugu, jitahidini zaidi kufanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu, maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe, maana hivi mtaruzukiwa kwa ukarimu kuingia katika ufalme wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Nataka leo tusome mistari kama tusome vitabu sita. Tutasoma hapo tu. Tusome alafu nianze kufafanua. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 22 hadi 21. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 22 hadi 24. Kwa sababu Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanatafuta hekima, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa, kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuuzi. 24. Bali kwao, sema bali kwao waitwao ni nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Haleluya. Nataka nianze kuzungumza machache, alafu baadaye tutaenda kwenye mistari mingine kwenye vitabu vitatu. Tunamuona Mtume Petro anaanza kushukuru kwamba ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili. Kwa nini Mungu alituzaa mara ya pili? Wakati sisi tulipokuwa tungali wenye dhambi, Mungu alitupenda na alitupenda upeo. Alipotupenda upeo, akatukirimia jina lipitalo majina yote, jina la Yesu. Sema Yesu. Tunapolitaja jina la Yesu, ndani ya jina la Yesu kuna ukamilifu wote wa Mungu unaitwa na unakaa, ukamilifu wa Mungu. Kwa nini Yesu ni ukamilifu wa Mungu na unakaa ndani ya huyo Kristo Yesu? Ili uweze kuwaletea vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, amani iliyokuwa imepotea kwa ajili yako, maisha yaliyokuwa yamekufa. Biblia inasema uzima uliotunzwa ndani ya Kristo Yesu uliofichwa. Na ndio maana Wayunani wao walitafuta hekima za kibinadamu, na ndio wa kwanza kuanza falsafa, kufundisha mafundisho ya elimu za kibinadamu. Ndio wagunduzi wa maandishi, ndio walianza kuandika vitabu, ndio walianza kufanya utafiti wa mambo mbalimbali. Wao wanatafuta hekima za kibinadamu. Wayahudi wakamuuliza Yesu, unafanya ishara gani ili tuweze kukuamini? Wayahudi kazi yao ni kutafuta ishara, na wako watu wengi wanakuja makanisani kwa ajili ya kutafuta ishara, sio kwa ajili ya kumtafuta Kristo aliye ukamilifu wa Mungu. Ndani ya Kristo Yesu uko ukamilifu wa Mungu ulioshiba, ulio na uzima, ulio na umilele kwa ajili ya watu ambao wataliamini jina la mwana wa Mungu aliye hai. Ukimjua Yesu manake umemjua Mungu aliye hai. Ukimpokea Yesu manake umepokea kila kitu, umepokea uzima, na yale yaliyofichwa yanafichuliwa, yale yaliyoibiwa yanarejeshwa, yale yaliyopotea yanarudishwa, yale yaliyofichwa yasionekana yanaanza kuonekana. Maana ndani ya Kristo Yesu kuna kila kitu, kuna ukamilifu wa Mungu. Ndani ya Kristo Yesu kuna uzima milele, kuna uponyaji. Ndani ya Yesu Kristo kuna ufufuo. Yesu anasema mimi ni nguvu na huo ufufuo, maana mimi ndio ufufuo na uzima. Yeyote yule atakayekufa atakuwa anaishi, maana mimi naishi ndani yake, na Yesu yuko ndani yako. Yeye yu hai ndani yako, wewe uko hai sasa na unaenda kuwekwa huru baada ya kujua nguvu ya Mungu iliyoko ndani ya Kristo Yesu, ambaye ni hekima ya Mungu. Na ukishaipokea hiyo nguvu, utapokea hekima ya Mungu ndani yako. Maisha yako hayatakuwa jinsi ulivyo, maana utimilifu wa Mungu unakaa ndani ya huyo Yesu. Haleluya! Ukisoma vizuri mistari hii, Mtume Petro hakwenda shule. Petro hakwenda shule. Biblia haijaonyesha kama Petro alikuwa msomi. Alipokea neema ya Mungu ya kuitwa na Yesu ili awe mwanafunzi wa Yesu. Yeye alikuwa ni mvuvi kwa asili na alikuwa ni mzoefu wa masuala ya baharini. Na huyu mtu hakwenda shule, lakini aliandika vitabu viwili ambavyo vinaonyesha udhihirisho wa nguvu ya Mungu iliyoko ndani ya Kristo Yesu baada ya kumbadilisha mawazo aliyokuwa nayo. Nataka Mungu akubadilishe mawazo uliyo nayo juu ya huyu Mungu unayemtafuta, ili uweze kujua nguvu zilizoko ndani ya huyu Yesu. Wengi hapa tunapookoka bado tunaendelea kutoka na makamasi, tunalia, tunaomboleza kama watu wanaomboleza, tunalala njaa, tunaishiwa, tunakosa hata chakula, tunakosa hata mavazi, tunakosa hata kodi ya nyumba, tunashindwa kufanya vile vitu tunavyovitaka, na bado tunadai haki. Tunatoka kanisani tunaenda kutafuta haki kwenye mambo ya siasa, kwamba pengine tukijiunga na vyama tukagombea, tutapata haki. Na wengine wanaamua kuwa wapinzani wa Mungu kwa sababu hawajajua nguvu ya Mungu. Kristo ni nguvu ya Kristo ni nguvu ya nani? Kwa hivyo hii nguvu ya Mungu ambayo ukiipokea unazaliwa mara ya pili. Na ukishazaliwa mara ya pili unapata tumaini lenye uzima, kwa sababu Kristo alipofufuka au kwa kufufuka kwake Kristo kuna kupatia uzima na utauwa. Maana yake yeye ndiye alikuwa mfu wa kwanza, akawa limbuko la waliolala wa kwanza, akafufuka akiwa wa kwanza, ili tuweze kupata urithi usioharibika. Ndani ya Kristo Yesu kuna urithi usioharibika. Sasa utaniambia sasa inakuwaje? Na huyu mwandishi hakwenda shule, lakini aliuona urithi usioharibika. Pili, usio na uchafu huo urithi. Tatu, huu urithi usionyauka. Hauwezi kunyauka, maana yake ukiota, na ndio maana tunatamka pokea uzima, unapokea uzima moja kwa moja, haunyauki. Na huu uzima umetunzwa kwa ajili yako ndani ya Kristo Yesu. Anapokuwa ndani yako kuna urithi uliotunzwa ndani yako, kuna mtaji ndani ya huyo Yesu. Kuna mtaji, sema kuna mtaji. Kuna urithi usionyauka, kuna urithi usioharibika. Maana yake kuna uzima, sema uzima, uzima wa milele. Na wewe ukiishi katika huo uzima wa milele, kila kitu ambacho Mungu alikikusudia kikupate chema kitakupata. Pokea. Haleluya. Nataka nisisitize ninapohubiri ujumbe huu ili watu waweze kujua Kristo Yesu ni nguvu ya Mungu, ni hekima ya Mungu ambayo imetunzwa, imefichwa, na ni urithi usioharibika, ni uzima wa milele ndani yako. Utapunguza kula vidonge, utapunguza kunywa madawa, utapunguza kuishi kwa sababu ya chakula. Nilikuwa nafundisha wiki hii nikasema, sisi tunapookolewa Mungu ameweka kusudi ndani yetu ili tusiishi kwa sababu tunakula au tunakula ili tuishi. Tunaishi kwa sababu ya neno la ufalme linalotamkwa juu yetu kwamba sisi tuko hai, na uhai ule tulionao uko ndani ya mwana wa Mungu aliyekufa akafufuka, akafufuka ndani yetu ili tuweze kuwa hai. Pokea uzima katika jina la Yesu. Nataka nifundishe kwa msisitizo ili uelewe Kristo ni nguvu ya Mungu. Na anasema hivi, kama urithi huo umetunzwa, maana yake ni nguvu za Mungu kwa njia ya imani, ili tuweze kupata wokovu ulio kamili. Kwa hiyo kama Kristo ni wokovu, basi ni Mungu aliyetimilika au aliyekamilika ndani yetu. Tunayoishi ndani ya Kristo na Kristo anaishi ndani. Magonjwa ulionayo au yanayokupata, tabu na misiba unayokutana nayo kwenye maisha, si kwamba wewe huwezi kupata misiba, huwezi kuugua, isipokuwa ni lazima ujue nguvu gani iliyosababisha kuingiza matatizo na ni nguvu gani inayoweza kuyaondoa hayo matatizo kwenye maisha yako. Yesu Kristo ni nguvu ya Mungu inayoweza kuondoa matatizo yaliyoko ndani yako. Na tumesoma waraka wa pili wa Petro pale sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 8. Anasema kwa uwezo wa uungu wake umetukirimia vitu vyote vitupasavyo uzima na utauwa. Na ndani yake, kwa sababu tumemjua Kristo Yesu kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Ndani ya Kristo Yesu kuna uzima na kuna utukufu wa Mungu aliyetuokoa yeye mwenyewe kwa kutaka kwake, kwa mapenzi yake. Hakuna mtu ambaye ameokoka kwa sababu yake mwenyewe. Wewe hujaja hapa kwa sababu ulikuwa unaumwa. Kwa kutaka kwake aliruhusu mambo fulani fulani ya kutokee ili akusogeze kwa Yesu. Kamba ya Yesu ilikuleta hapa ili uweze kumjua yeye aliyekuokoa, akakukirimia vitu vyote vipasavyo utauwa. Tunafanywa watakatifu kwa sababu yeye alikuwa mtakatifu, na anasema kuweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Ndio maana ya utukufu Tunapoliamini jina la Yesu tunaondolewa mikosi. Tunapoliamini jina la Yesu tunaondolewa balaa, tunaondolewa manuksi, tunaondolewa majanga ambayo yalikuwa yanatupata, yanatuhusuru mara kwa mara kwenye maisha yetu. Basi ukilipokea jina la Yesu, maana yake umepokea uweza wa Mungu ambayo ni nguvu ya Mungu inayoweza kuondoa misiba kwenye maisha yako. Nilitarajia wote wangepiga makofi, lakini wengine wamelala. Endelea kulala wanangu. Tena kwa hiyo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani. Huwa anasema hivi, kitabu hiki ni barua kwa ajili ya wapenzi wake Mungu. Na Yesu alikuja kama barua. Sasa utaniambia sasa alikuja aliyekuwa barua. Yesu ndiye aliyemfunua Mungu. Hakuna nabii yeyote aliyewahi kumfunua Mungu. Hata Musa hakuweza kumfunua Mungu. Hata Ibrahimu aliyeongozwa na Mungu bila kumuona, na Mungu akambariki Ibrahimu hata bila kumuona, hakuwahi kumfunua Mungu. Lakini huyu Yesu aliyekuja katika mwili, yeye ni nguvu za Mungu, ni neema ya Mungu, ni kibali cha Mungu, ni hekima ya Mungu kwa wale wote watakaofunuliwa kwao kupitia huyo Yesu atakayemfunua Mungu ndani yao. Kwa hiyo Yesu anakufunulia Mungu ndani yako ili uweze kupokea uzima wa milele ndani yako na uweze kuwa na ufahamu na maarifa ya kiungu. Uungu wake umekukirimia vitu vyote vikupasavyo, utakuwa na uzima. Na kuna vitu vya thamani ndani ya hili jina la Yesu. Tunatumia jina la Yesu kwa ajili ya kuombea wagonjwa wanapona. Tunatumia jina la Yesu kwa ajili ya kukasti mapepo. Tunayatoa mapepo kupitia jina la Yesu. Tunakemea magonjwa kupitia jina la Yesu. Tunaponya majeraha kupitia jina la Yesu. Tunaombea vitu vilivyo mbali kupitia jina la Yesu. Tunatakasa kupitia jina la Yesu. Kwa hiyo ndani ya jina la Yesu kumebeba ukamilifu wa Mungu. Tukimjua Mungu, maana yake tumemjua Kristo. Tunapomjua Kristo, maana yake tumemwona Mungu. Na tunapomwona Mungu, yale matatizo yaliyokuwa yametuelemea yanaanza kuondoka. Maana Mungu ni kila kitu. Yeye ndiyo thamani, yeye ndiyo urithi wa thamani, yeye ndiyo uzima ulioko ndani yako uliokufanya ukawa hai tena. Wewe ulikuwa umehukumiwa kufa, lakini Yesu huyu Kristo alipokuja kwa ajili ya kukukomboa na alipokutafuta akakupata, na wewe ukaitika kwamba niko tayari, na alipoingia ndani yako akafanya uzima na makao mapya. Wewe ni nyumba ya Mungu leo, wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mungu akiwa ndani yako, hakuna chochote kinachoweza kuwa juu yako. Yesu anasema Wayahudi wanataka ishara. Twende tusome hapo Mathayo sura 12 mstari wa 38. Hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, Mwalimu, twataka kuona ishara kwako. Akajibu akawaambia, kizazi kibaya cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona. Watu wengi wanataka waje hapa waone nina perform miujiza. Nachezesha mguu watu wanaanguka, nanyosha mkono watu wanadondoka, nafanya hivi, mtu anatembea. Watu wanataka kuona ishara iliyoko ndani ya Kristo Yesu, ambaye mimi nimemwamini, akanikirimia uwezo wa kuponya, akanipa karama ya kuponya. Wayunani wanatafuta hekima. Yesu anasema hamtaziona ishara isipokuwa za ishara ya nabii Yona. Wana wa Mungu, kipindi hiki ni kipindi cha hatari. Ukishaona masuala ya unabii nabii yanafanyika sana, na wengi humu mnahangaishwa sana na masuala ya unabii. Mtume Paulo anafafanua, anasema ukiwepo upendo, unabii utakoma, ishara zitakoma, lakini Kristo ainuliwa katikati ya kusanyiko. Nataka Yesu umuone live kwenye maisha yako leo, kwa sababu yeye ndiye nguvu za Mungu. Kuna mahali alisema Wasipoziona ishara na maajabu hawataamini. Watu wengi wanataka kuona ishara, lakini kizazi hiki hakitapewa ishara isipokuwa ya nabii Yona. Ukimjua Mungu, maana yake umemwona Kristo, na huwezi kumjua Mungu mpaka umjue Kristo Yesu. Aliyemfunua Mungu, narudia, aliyemfunua Mungu tunayemhubiri leo ni Yesu. Na Yesu ndio ukamilifu wa Mungu, na ndani yake kuna utimilifu katika uzima. Tunapolitaja jina la Yesu hapa, matatizo yako yananywea. Nguvu zilizo kinyume na mapenzi ya Mungu kwa ajili ya maisha yako zinaanza kuondoka. Kama ni nguvu za giza zitaondoka. Kama ni magonjwa yataondoka. Kama ni ukimwi unaondoka. Mimi kama Mwemezi siwezi kuthubutu kusema mimi naombea wagonjwa wanapona, mimi nafufua wafu, ukija kwangu mimi ndio mwisho na suluhisho la matatizo. Suluhisho liko kwa Yesu. Suluhisho liko ndani ya Yesu ambaye ni utimilifu wa Mungu, na ndani yake kuna urithi usioharibika uliotunzwa wenye thamani kubwa mno. Mungu anavyokuangalia wewe sio wewe unavyojifikiria. Mungu anavyokuona sio jinsi unavyojiona. Watu wanavyokuona, ndugu zako wanavyokuona, wazazi wako waliokuzaa hawajui thamani iliyoko ndani yako baada ya kuokoka. Wewe ndio unatakiwa jionyeshe na kujidhihirisha kwao kwamba mimi ni chombo kipya, nimezaliwa upya, na huyu aliyeko ndani yangu ni mpya, sio yule mkuukuu, sio yule anayeleta magonjwa, sio yule anayeleta matatizo, sio yule mikosi na maajali na laana juu yako. Nataka nikwambie, Yesu ni nguvu ya Mungu, ni hekima ya Mungu. Ndani ya Kristo Yesu kuna ahadi kubwa mno za thamani. Watu hapa, nasikia mtu mmoja anasema, anamwambia mgonjwa, funga siku 3, funga siku 2. Huo ni ukichaa. Huwezi kumfungisha mtu ni mgonjwa. Mtu ana matatizo, anataka kuja kwako, namwambia suluhisho, nenda kafunge na kuomba. Si umeambiwa umuombee? Sasa imani yako mpaka wewe afunge ndio uombe. Maana yake hujajua nguvu ya Mungu iliyoko ndani ya Kristo Yesu. Wengi hapa tunatafuta ishara, lakini hatujui ishara ziko ndani ya Yesu. Ukilitumia vizuri jina la Yesu, nilikuwa nafundisha sema, ukilitumia jina la Yesu kwa halali na ukiomba kupitia jina la Yesu kwa halali, maana yake unaweza ukalitumia kwa njia ya kutafuta pesa. Na watu wanatafuta pesa, watu wanatafuta vitu, watu wanataka heshima, lakini hawajui ndani ya Yesu kuna kuinua. Biblia inasema utajiri na heshima uko kwangu mimi ndani ya Yesu. Kama unataka heshima kuinuliwa, kuko ndani ya Yesu. Utajiri uko ndani ya Yesu. Fedha na thamani ziko ndani ya Yesu. Kama Mungu ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani ndani ya jina hilo la Yesu, sema jina la Yesu. Kuanzia leo utaanza kubadilisha mtazamo wako katika Mungu na neno lake, baada ya kuliamini jina la Yesu Kristo ambaye ni nguvu ya Mungu, ni hekima ya Mungu iliyoleta urithi, iliyoleta thamani, iliyoleta mambo yote yaliyoko ndani ya kifurushi hiki kinaitwa jina la Yesu. Haleluya. Biblia inasema ujana wako utarejeshwa kama tai. Zaburi 103 mstari wa 3. Akusamehe maovu yako, akuponya magonjwa yako, akukomboa uhai wako na akurejeshea uhai wako, ujana wako. Kwanza unasamehewa dhambi zako. Ukishasamehewa dhambi zako, unakombolewa, unarejeshewa uhai wako, unapewa uzima. Anakukomboa uhai wako na kaburi. Wewe tena sio mfu, uiti tena marehemu mtarajiwa, uiti mfu anayetembea. Wewe ni kiumbe kipya ndani ya Kristo Yesu. Na wewe Yesu anaondoa magonjwa ndani yako, maanake umeshasamehewa dhambi zako. Watu wengi wanatembea juu ya hukumu, wanatembea juu ya hukumu, wanahukumiwa.
Kule nyuma. Na wengi hapa bado hawajaamini kama wameokoka, bado wanahukumiwa na dhamiri zao. Maana yake hawajalipokea jina lipitalo majina yote, jina la Yesu. Ukilipokea jina la Yesu, dhamiri yako inakuwa haikuhukumu juu ya matendo ya nyuma. Kwa hiyo tunatakaswa baada ya kuliamini jina la Yesu. Dhamiri zetu zinakuwa hazituhukumu juu ya jambo lolote la nyuma. Maana yake haya yote tuliangukia bila kujua. Tuliongozwa na wafalme wa uwezo wa anga, tuliongozwa na wakuu wa giza, tulishiriki matendo maovu kwa sababu tulikuwa tujaliamini jina la mwana wa Mungu aliye hai. Tuliishi maisha ya mateso kwa sababu tulitawaliwa na mfalme anayeachilia mateso. Tulitawaliwa na mfalme mwenye mauti ndani yake kwa sababu alihukumiwa kufa. Yeye anaitwa Ibilisi mlaaniwa, mwana wa kuzimu, ambaye makao yake ni ziwa la moto. Huyo ndiye aliyetawala maisha yetu mwanzo. Lakini baada tulipolipokea jina la Yesu, tukazaliwa mara ya pili, tukafanyika kuwa viumbe hai, tukawa na uzima, tukatembea katika utauwa na uzima milele ukiwa ndani yetu. Tukawa warithi wa imani wa baraka za Ibrahimu katika Kristo Yesu. Tunapoliamini jina la Yesu, tunakuwa warithi wa baraka za Ibrahimu kama wana wa Israeli wanavyoishi leo juu ya baraka za Ibrahimu baada ya kuzaliwa mara ya pili kwa jina la Yesu. Tunapozaliwa kwa jina la Yesu, na sisi tunakuwa wana wa Israeli waliozaliwa kutoka kwenye viuno vya Ibrahimu kwa imani, na ndio maana tunakuwa warithi wa baraka za Ibrahimu. Aya. Nataka ujue Biblia hii ina ahadi kubwa mno yenye thamani. Kwa nini mimi leo nimekuwa kijana na ungeniona wakati nina miaka 32, I was too old, nimechoka, akili zangu hazisomi, ninawaza kwenda mbinguni. Mawazo yangu yalikuwa ni kwenda mbinguni. Na wengi humu nafikiri mnawaza kwamba ni wazee, mnatamani mwende wapi? Unaenda mbinguni kufanya nini? Ngoja nikwambie, huwezi kwenda mbinguni kama hujafanya kazi aliyokutuma hapa. Kama hujamjua Yesu kama ni ukamilifu wa Mungu ndani yako na wala akae ndani yako, huwezi kuingia wala huwezi kutoboa. Yesu anasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kuja kwa Baba pasipokuwa kwa njia mimi. Wengi wametengeneza dini, wametengeneza madhehebu kwa mawazo yao, wamtengeneze Mungu ili wampate Mungu kupitia mawazo yao. Mungu huwezi kumpata wala huwezi kumuona kama hujapita kwa Yesu aliye ukamilifu wa Mungu. Yeye ndiyo njia, kweli na unafikiri Yesu anapatikana kwa sababu unasali Katoliki, unasali Lutheran, unasali Islamic? Hakuna, mpaka ukubali aingie ndani yako, aliyekufa akafufuka. Tunapozaliwa mara ya pili, aliyetuzaa lazima ufanane naye. Mimi watoto wangu wote wananifanana, yaani hata bila kuuliza. Hata mtoto wakati na miguu mtume anakufanana. Ukiona mtoto afanani na baba, mama anajua. Anasema ukweli, wa mama si mnajua. Mama anakuwa anashuhudia, anasema lakini huyu mtoto sio wa Mwemezi, baba yake ni fulani, ila ilibidi nichengeshe. Lakini mtoto wa Mwemezi anafanana na Mwemezi. Na unaweka watoto wa rafiki yangu hapa wanafanana na baba yao. Watoto waliozaliwa na baba wanafanana na sisi. Tunafanana nani kama tumezaliwa mara ya pili kupitia huyu Yesu aliyetuzaa kwa njia ya imani? Je, kweli tunafanana na Yesu? Mbona neno lake hatujalishika? Yesu anasema mkilishika neno langu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo, hilo litalifanya, na Baba yangu atatukuzwa ndani ya Mwana. Je, wangapi hapa tumeomba maombi mengi? Tulishapokea? Kwa sababu maneno yake au neno lake halijakaa ndani, na wala hatujakubali kuzaliwa mara pili tufanane na huyu ambaye ametutaka tuzaliwe.
Mungu anataka uzaliwe. Tena lazima uzaliwe, sio kwa kutaka kwako. Yaani ukubali kumwacha yule mfalme aliyekuwa anakutawala zamani, aliyesababisha mateso kwenye maisha yako, magonjwa kwenye maisha yako, misiba na kupungukiwa na uhitaji. Hakuna kitu kibaya kama uhitaji duniani. Umaskini unaweza ukaishi, ufukara unaweza ukaondoka, lakini uhitaji, kwa sababu ndani ya fikra zako hazina yule aliye na ukamilifu, bado unaona una mapungufu na hakuna mtu anayeweza kuyamaliza yale mapungufu. Lakini ukilipata jina la Yesu, ule uhitaji na ile akili ya mapungufu haitakuwepo. Maanake yule ni kila kitu. Yesu amesema, mimi ndimi mkate wa uzima, mtu akila mimi, akinila mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Wangapi wamemla Yesu? Wengi wanapenda kuona tunafanya ushirika. Tuna muda mrefu hatujafanya ushirika mtakatifu. Nilitaka muondoke kwenye mkate, nilitaka muondoke kwenye yale maji ya zabibu. Nataka mlie neno kwanza liwazae upya, muweze kuwa na akili mpya kama zake yeye aliyetuzaa, mwenye akili zisizochunguzika. Ukimpata Yesu tayari umepata mkate wa uzima. Njaa itakuwa haiko kwako, haitatajwa juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Turudi kwenye kile kitabu cha Zaburi. Nataka uzione ahadi kubwa tulizokirimiwa, kubwa mno, ahadi kubwa. Mstari wa 3. Je, wewe umesamehewa maovu yako? Muulize jirani yako, umesamehewa maovu yako? Anasema ndio. Amesemaje? Mbona anahukumiwa moyoni? Mbona anasema hajaokoka bado? Ana mashaka. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa ya. Mbona hapa kila siku mnakuja? Yaani watu toka 2015 wanaombewaga hawajawahi kupona, hawajawahi kusamehewa dhambi zao. Unasema nimekwenda, nilisikia mtu mmoja anatoa ushuhuda, nilienda makanisa sijui nini, pengine alishasali hapa, lakini kwa sababu ya kutaka kumfurahisha mtu ili aonekane kwamba yeye ndiye aliyemponya, anamfurahisha. Na akiambiwa toa 200,000 anatoa, kwa sababu alisikia Mungu ameombewa. Sikiliza, akusamehe maovu yako. Wangapi wanasikia hukumu leo juu ya mambo yao? Walitoa mimba, waliwahi kuiba, bado zile roho za kuiba zinawafuatilia, roho za kutoa mimba zinawafuatilia, roho za uongo zinawafuatilia, roho tabia zote mbaya zinakufuatilia. Mungu amekwisha kusamehe dhambi zako. Mungu amekwisha kusamehe maovu yako yote, na tayari amekuponya magonjwa. Ehe, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema. Hizo ni ahadi kubwa mno ambazo ametukirimia za thamani. Mstari unaofuatia anasema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako utarejeshwa kama tai. Wewe ni mema mangapi umeshibishwa? Aushibisha mema uzee wako, ujana wako unarejeshwa kama tai. Mimi hapa nimerejeshwa kama, na wewe utarejeshwa kama. Unashibishwa mema. Sasa hivi hapa ninaweza nikachumbia nikaoa kabisa. Niseme ukweli, hivi nikitokelezea na kijana mwingine wa kawaida hapa, wote tukapiga suti, nikasema twende tuone nani atakayechumbia wa kwanza. Nani anayebisha? Anayebisha anyoshe mkono. Mmekubali? Uzee wangu umeshibishwa mema na ujana wangu umerejeshwa. Nataka na wewe uanze kushibishwa na ujana wako uanze kurejeshwa.
Akili. Usichoke moyo, usizimie moyo. Ziko ahadi ndani ya Kristo Yesu. Yesu anatutengeneza tunakuwa kama yeye. Tukifa tunauishwa kwa sababu tumekwisha ponywa. Maanake yeye alionja mauti, na alipoonja mauti haikuweza kumshinda, aliishinda mauti na kuzimu alikushinda. Unataka upite njia ya mkato. Wengi hapa tumejaribu kujitoa kwenye matatizo, kuzungumza na watu watusaidie. Mwanadamu hana msaada. Nikwambie, mwanadamu hana, Mungu peke yake ndiye ana msaada. Twende Zaburi 107 mstari wa kwanza. Mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na waseme hivi waliokombolewa na Bwana, wale aliowakomboa na mkono wa mtesi. Kama hujampokea Yesu, huwezi kuwa na shukrani hata siku moja. Ni lazima utakuwa na roho za manung'uniko, malaumu, kuona wewe hufai, kuona Mungu anachelewa. Na ndio maana utatoka hapo utaenda kutafuta msaada kwa mwanadamu. Na ndio maana sasa hivi unapiga miayo, unaumwa njaa. Akawakusanya kutoka nchi zote, mashariki na magharibi, kaskazini na kusini. Walitangatanga jangwani katika njia ya nyika, hawakuona mji wa kukaa. Waliona njaa, waliona na kiu. Wengi wameokoka bado wana njaa. Wewe ni njaa gani ulionayo? Una njaa ya nini? Una kiu ya nini? Kama wana wa Israeli ambao walitolewa katika nchi ya utumwa wakapelekwa nchi ya ahadi, wakaanza kutangatanga nyikani. Mungu akawaacha wakaanza kuona njaa. Unaona njaa na kuona kiu kwa sababu umemwacha aliye uzima milele, umemwacha yeye aliye maji ya uzima. Anazungumza kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 2, anasema Israeli wametenda kosa moja tu. Sema Israeli ametenda kosa moja tu. Sema mimi nimetenda kosa moja tu. Nimemwacha yeye aliye kisima cha maji yaliyo hai, nikajitengea na kujitengenezea kisima cha maji yanayovuja. Wengi wamejitengenezea Mungu ambaye ni visima vinavyovuja. Wametengeneza mabirika ya kuhifadhia baraka zao, wametengeneza hazina za kutunzia utajiri wao, lakini ni visima vinavyovuja. Kuwa na pesa au mali sio dhambi, lakini kama hujapewa na mwenyewe, ni lazima utakuwa na uhitaji ambao hautaisha, utakuwa na matatizo yasiyoisha. Wengi wamejitahidi mpaka kujiunga na vikundi vya mafreemason. Wengine wanaenda kununua bahati na pete za bahati. Wengine wanataka wapate ngekewa, wapate utajiri, na wanakusanya na simu mbalimbali, wanapiga na wanajiunga na kujaza fomu ili wawe matajiri, waweze kuwa na mvuto wa kifedha. Lakini nataka nikwambie, ni visima vinavyovuja, ni birika zinazovuja, ni mfuko uliotoboka toboka. Hazina yako iliko na ndiko maisha yako yaliko, na uhai wako uliko ndiko na hazina yako iliko, moyo wako uliko ndiko na hazina yako iliko. Je, wewe hazina yako umeiweka wapi? Kwa Mungu. Kwa Mungu. Mbona uishi kulia? Unalialia, waliaji wako wengi humu. Baba, mimi nifanyeje? Unataka mimi nifanyeje? Sasa nikupe jibu lipi? Kwa sababu mimi sina jibu, mwenye jibu yuko. Wewe kubali tu aje ndani yako, utapata jibu. Biashara yako itapata majibu, kazi yako itapata majibu, utapata maono mapya. Maana yake Mtu anaolewa leo, baada ya miezi miwili mitatu anaona ndoa ni ndoana, haifai. Na wengi wanasema ndoa za kwa meme pale hazidumu. Hawajadumu wao. Kama hujadumu huwezi kudumu kwenye ndoa. Sio mwemezi anayedumisha, kwa sababu mimi ninapolala kitandani mimi sipo. Ninakujaga pale vitandani kwenu kuwauliza mmelalaje? Mtaniambia tumelala wima. Na kweli mlilala wima, na ndio maana hampendani, mnapigana Baba, nisaidie huyu mwanaume mimi amegeuka kuwa mwiba sasa hivi ananiona kama sifai. Si mliibana? Kwani wakati anakuiba huko kijijini alikuja kuniambia, mmeshaibana mmeletana hapa sasa ni mwemezi ndio mwenye kazi ya kutengeneza hiyo ndoa ili akupende. Utakula ulichopanda. Unakula? Sasa mwemezi alikuwepo. Ewe mugore nakugomba nakushaka. Akishafika huku kakuacha mwemezi. Sasa tuende na mistari yetu, achana na hao wanaoshaka na wanaogomba. Waliona njaa, waliona kiu, nafsi zao zilikuwa zikizimia ndani yao. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao, akawaongoza kwa njia ya kunyoka, wapate kwenda mpaka mji waliokuwa kukaa. Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu, maana huishibisha nafsi yenye shauku na nafsi yenye njaa huijaza mema. Anasema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Uko tayari kushibishwa? Njaa ulionayo uko tayari Bwana akushibishe? Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Narudia. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Wangapi hapa waliwahi kuomba Mungu awape roho ya hekima? Wangapi waliwahi kumwomba Mungu awape roho ya ufunuo ili kumjua, wafunuliwe wamjue Mungu katika Kristo Yesu? Tunaposema habari za Kristo Yesu, maana yake ni ukamilifu wa Mungu ulioko ndani ya Mungu. Nimetangulia kusema kwa lugha ya Kisukuma, God is power in him. It is in himself. Mungu yuko ndani ya huyo Yesu akiwa yeye mwenyewe. Yaani unapotaja jina la Yesu unamtaja